Unajua baadhi ya changamoto zako hazitaondoka, you will have to outgrow them. Kuna baadhi ya changamoto ambazo unapambana nazo hazitaondoka, itabidi ukue hadi uzizidi. Kuna vifungo, namna ya kutoka kwenye hivyo vifungo ni wewe kukua kiasi kwamba haviwezi tena kukufunga. Yani you have grown so far to the extent that they can no longer go around you. That is how you live in freedom. That is how you live in freedom. Ni kama tu mataifa ya Afrika ambavyo kadri ambavyo wasomi walikuwa wanaongezeka ndivyo ambavyo baada ya muda tu hakuna mkoloni ambaye alivolunteer kuondoka. Hawakuvolunteer kuondoka, lakini watu walikuwa kiufahamu, wakakuwa kiakili, wakaenda shule. Nilikuwa nasoma biography ya Mwalimu Nyerere, inasema wakati Mwalimu Nyerere anakuwa rais, watu waliokuwa wasomi nafikiri ni wa degree walikuwa kama 200 tu, si Tanzania nzima, lakini hao walitosha. Walitosha ukichanganya na watu ambao walikuwa wana elimu za sekondari, za elimu za msingi za kipindi hicho darasa la 8, ilikuwa ni elimu nyingi nzuri sana. Sasa hao walivyoungana wakaamsha watu wengine na uhuru ukaja bila hata kutumia silaha. Lakini we had to grow, to outgrow. We had to outgrow colonialism. Sasa hivyo hivyo pia kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo namna ya kuvishinda you have to outgrow them.